Mtaniona mimi mbaya, lakini sio mbaya kwa sababu hujafuata tu ambao tunataka. Ndio maana mnalalamika hamwendi kwenye shule kutembelea, mnalalamika miradi ya mwendi, lakini ukijitambua kwamba wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, halafu ni mwenyekiti wa wazazi kata, ni mtu mkubwa sana. Ili unaposhindwa kujisimamia, ndio maana unaona mambo yanaharibika. Kazi ya uongozi ni kujisimamia. Unavyoamini wewe kwamba hili liko hivi, basi liamini liko hivyo. Leo unalisema liko hivi, kesho unasema hivi, kesho kutwa unasema lingine. Huo sio uongozi. Jumuiya ya wazazi inaenda vizuri, na nyinyi huko naomba tu mkafanye vizuri sana. Sasa mkaanzishe miradi. Yaani unashindwa hata mradi wa kufuga kuku, mbona na yenyewe ni biashara tu. Huku mnapokuja kudai posho kwenye wilaya, na nyinyi wajumbe wenu huko wanatoka kwenye matawi wanakuja kwenye kata zenu kuwadai posho, nyinyi mnafanyaje? Kila mtu ana haki. Wewe haki yako umefika wilayani umepewa posho, na wewe wajumbe wako wakifika kwenye kata yako unawapa posho? Basi nikija huko nitakuja nifuatilie. Na nyinyi hakikisheni wajumbe wenu huko mnawatafutia posho. Kila mtu ana haki, unavyodai wewe na kuna mtu mwingine yuko nyuma yako anadai vile vile. Usio unafika kwenye baraza la wilaya unataka posho, lakini wajumbe wako hauwapi posho. Hapana, sio haki hiyo. Basi jumuiya ya wazazi iwe bora kutoka kwenye matawi mpaka kwenye kata mpaka wilayani. Naomba sana, nawapongeza sana kwa kuchangia. Kila mtu amejitoa na kila mtu ametoa mawazo mazuri sana. Hakuna mtu ambaye hajaongea mawazo mazuri, lakini bado nimeona mna changamoto moja, mna uoga wa kuchangia na mnajua kwamba baraza hili ni la kina nani. Sisi ni wasimamizi tu kupokea mikono, lakini ambao mna haki sana ya kuzungumza ni nyie, na nyie ndio mnakaa na changamoto. Unapoona kitu kinakukwaza, hapa ndio sehemu yake. Lakini lingine ni waombe nyie ndio mkawe mabalozi huko. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na nyie ndio mnakaa huko kwenye vijiji, mkasimamie Chama cha Mapinduzi. Wewe unajidai ni mwenyekiti wa wazazi, katibu wa wazazi, katibu wa elimu na mazingira, lakini kata ya tawi lako unapoishi kuna upinzani, kuna sifa ya kuitwa mwenyekiti wa wazazi. Kwanza wewe unakaa kwenye maadili, ndio mlezi. Tuanze kuchakata uchaguzi, hatutakiwi kupoteza hata chini, hata kitongoji. Na mtu akipoteza kwenye kitongoji chake, basi ajitathmini na kwenye uchaguzi wa kwake kwamba atabaki salama. Kwa sababu kama mtu amepoteza kitongoji kwenye kata yako utabaki salama, basi unajiondoa mapema. Kwenye Chama cha Mapinduzi sitaki kuona magrupu. Sitaki kabisa, jumuiya ya wazazi sitaki kuona magrupu. Mkawe watu wenye msimamo, nyie ndio mnasimamia wazazi. Kama mzazi anakuwa namba moja kufanya vurugu, maana yake haisaidii. Hamna umuhimu sasa. Sasa watoto watafanyaje? Na kama mjatambua jumuiya ndiyo kubwa, inabeba kila kitu, vijana, wakina mama. Lakini ukienda kwa vijana hamna, sisi hatuingii. Ukienda kwa kina mama sisi hatuingii, lakini sisi kila design tunachukua. Niwaombe sana wazee wangu, najua nyie viongozi, kila mtu ana uelewa, tukasimamie hayo na tukawe mabalozi. Tunaenda, lakini najua kuna migogoro, mambo kama ya siasa, au tukawekeni migogoro pembeni, tujenge kwanza, hapo ndio tutazidi kufanikiwa. Kuna lingine, Mheshimiwa Mbunge Tabasamu amesema ataleta semina, lakini semina itakuwa haina faida sana kama itakuwa jimbo la Sengerema tu, itakuwa haina faida. Basi nimuombe msemaji wa mbunge wa Buchosa aje Atupe mawazo mawili kabla mgeni rasmi hajasimama, atuambie mikakati yake ikoje, uongozi wao. Je, upelekee taarifa kwa Mheshimiwa Shigongo na penyewe wafanye vile vile, na ikiwezekana wanaweza kuungana wakafanya kwa pamoja kusudi uelewa unakuwa wa pamoja. Basi kwa sababu mheshimiwa hayupo, wewe ndio mwakilishi, basi uelezee wajumbe, viongozi wa baraza la wazazi. Sisi hapa tuna katibu wa wazazi wa wilaya. Kile unachokiona kitu kinaenda vizuri, ndiyo mtendaji anayeratibu kila siku. Kwa kitu tulichokipata, kama tumepata viwanja kule viwili, tumepata kaoshi, ni mchango mkubwa sana wa katibu wetu wa wazazi, kwa sababu ndiyo baraza limefika na katibu kazi yake alishatimiza kututafutia viwanja, ametupa kaoshi. Ni waombe mpongeze sana huyo katibu. Sio hivyo, makofi ya chama. Asanteni sana. Lakini lingine ni waombe ndugu viongozi, mtu unapomwona anafanya vizuri, cha kwanza ni kumpa ushirikiano, sio kumbeza anachokifanya unaona wewe hawezi. Hapana, mtu mpe moyo azidi kuendelea, bado tunahitaji. Sio hicho tu, katibu, bado tunataka mara tatu ya hicho tulichopata. Na niwaombe wenye viti na makatibu, tusipende sana kwa tunabezi makatibu wetu. Na katika uongozi wangu sipendi nione watu wanabezi. Mtu akiandika njoo hapa, sema humu humu kwamba alichokifanya mwenyekiti wa wazazi sio, tunatakiwa twende hivi. Unapoenda kuongelea mitaani.